Ai,
Ah, bro.
Mambo.
Hebu kidogo bana.
Sikujinga bwana.
Ni wewe ama nakufananisha bro?
Ai, bwana uko vizuri bwana.
Siku hizi ni kama unapikiwa nini?
Siku nyingi bwana, si unaona vile mimi nimeisha bwana.
Ni kama unapikiwa mfupa bwana.
Miaka mingi bwana.
Mimi niko niliendelea hata mahali nilikuwa nimetoka, nimetoka tu nikiangalia angalia rendo zangu zikoaje.
Si ni karibu miaka 10.
In fact hii nyumba ni yangu. I spend over 80 million kuijenga na ndio maana nimekuwa kwa hivi ni pesa.
Hii nyumba ni yako.
In fact ni ya nani mwingine?
Hii.
Ni ya nani mwingine?
Yaani tunaachana.
Aya, hii funguo si ya choo na si ya duka, ni ya gari. Mercedes Benz.
Hizi gari ni zako.
Zote mbili.
Hizi.
Yeah, yes. In fact, nilikuambia nikuuzie plot.
Yaani
Ukanilenga story yangu wewe. Na ulikuwa na pesa hiyo wakati.
nakumbuka ndugu.
Nikikwambia wanawake watakumalizia pesa yako, ukakosa kunisikia. Sasa ona maliko bana.
Sasa hebu yaani we less than 5 years na uko na nyumba bwana.
Maendeleo bado nauza zile zile plot. Papale chini hivi kuna zenye sahi kwanza iko kwa progress eh. Kuna mtu alikuwa amenipatia 2 million but juu ni wewe nataka juu hauwezi kosa mesa nini. Enda nyumbani, piga simu.
Sasa hebu acha tuache.
Aha.
Sasa we unafanya nini bwana? Alafu ndio at least unipe siri bwana.
Kazi yangu ni kuuza maplot, kuuza magari, nanunua gari, nauza na make profit. Kwanza aim ya land ndio my profit making every day.
So sahi unajenga nyumba unauza.
Tufanye aje?
Mashamba mpaka sahi.
Tufanye aje? Niko na client hapa nilikuwa nataka niongee na yeye ndio
Hey, hata ndugu yangu. Hey, bwana angalia bwana. Angalia tumbo bwana.
niko na client hapa nilikuwa nabonga na yeye, ako na tumeagree na yeye aniwekee 2 million leo.
Nani?
Hello.
Oh, client.
Yes.
Akuwekea 2 milioni ya shamba.
2 million leo. Nyamaza kidogo. Mkubwa. Yes. MJUKUU hapa. Nilikuwa nakwambia hivi ile 2 million, ile 2 million nilikwambia uniwekee kwa account. Make sure umeweka saa hii juu hiyo shamba kuna mtu anahitaji immediately na ako na pesa, ako na cash. So usipoweka hiyo 2 million saa hii shamba inaenda bro. Story ya kusema 1.8 million hiyo ni yako, hiyo sitaki. Nataka 2 million cash. Sawa sawa, leo ukikosa shauri yako.
Hey, hey.
Umesikia? Nabonga na wakubwa bana, just imagine 2 million.
Yaani unafanya biashara ya kuuza mashamba.
Pesa utasi yao.
Yaani atakutumia 2 milioni.
Si ndio?
Hey, ndugu yangu bwana. Wewe unafanya.
Niko na mkutano saa 2, naomba nikimbie nipitie car wash, alafu sasa
So na hizo pesa sasa atakutumia saa ngapi?
leo.
2 million. Si hata unipee bwana hata.
Bro, ni
Fanya yaani hebu nikuulize, hujawahi acha hii ujinga ya kudanganya bwana? Yaani unaniambia tunapiga biashara ya 2 milioni na simu, kwani ulikuwa unaongea na simu gani?
gani?
Si ni betri, si ni betri ya simu, si ni betri ya simu.
Si hey!
Kwani hujawahi acha biashara ya kudanganya wewe kwenda? Ninyi angalia huyu. Tunafanya kazi ya 2 milioni. Ulikuwa unaongea na nani na simu yenyewe haina betri? Ujinga sana. Ukora hiyo tutaona utaishi bure kabisa.